Nikisema ongeza, mwe mnaongeza. Yaani
Na ujulikane kama uko Mungu wa Eliya, na ujulikane Mungu, na ujulikane Mungu na ujulikane kuwa uko, na ujulikane kama uko. Ili wenye kiburi wote waseme Mungu yupo, waseme Mungu yupo.
Haijulikane, haijulikane.
Mungu ninayekujua sio yule unayeonekana kwa njia moja kama ulivyoonekana kwa Eliya alipoomba moto teketeze sadaka, na kweli moto kashuka mara moja ukaiteketeza sadaka ile na kuni na mawe na mavumbi, kisha ukayalamba yale maji yaliyokuwa ndani ya ule mfereji. Wewe Mungu, sio kwamba unatokea kwa njia hiyo moja, kwani Eliya huyo huyo siku nyingine alikuomba ulete mvua, lakini mara hii haikutokea, pamoja na kuomba zaidi ya mara sita, na kila alipoomba alimtuma mtumishi wake aende akaangalie kama kuna mvua, na kila aliporudi akasema hata dalili hakuna. Eliya akaomba mara ya saba, ndipo Mungu mtumishi wake aliporudi akasema, nimeona wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Eliya akanena akasema, nenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isije ikakuzuia. Na muda si muda mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Danieli ambaye alikuomba mara moja, ulitokea ukamwambia kila lililokuwa fumbo, lakini awamu nyingine alikujia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka siku 21. Malaika Gabrieli alipomtokea alimwambia, E Danieli, upendwaye sana na Mungu, tangu siku ya kwanza maombi yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jehova, mkono wako ni hodari, mamlaka yako ni ya milele. Fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu kwa anayekujua na asiyekujua apate kujua wewe ndio unayetawala, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wako viumbe waliojipa nafasi Tanzania, wanajiona ni miungu, wanaona wana kila sababu ya kumfanya yeyote wanachokitaka. Tunakutuma Bwana, tunakuomba Bwana, mtume malaika wako awafanye chochote hao washika adabu, awe ni waziri, awe ni rais, awe ni spika, awe ni mbunge, yeyote anayejiona ana nguvu ya kumfanya chochote mwenye haki wako Jehova uliye hai, fanya chochote juu ya maisha yake, juu ya watoto wake, juu ya mume wake, juu ya mke wake, fanya chochote juu ya ndugu zake, jambo moja tu apate kujua unayetawala ni wewe Bwana, unayetawala ni wewe Bwana. Hajue viko vikundi vya wahuni waliojimilikisha uhalali katika nchi hii, wanamfanya yeyote chochote watakacho, na wanaona kwa minyororo na muungano walionao hakuna anayeweza kuwafanya chochote, lakini mimi najua uko Mungu unaweza kukomesha ujeuri wa wahuni hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la